Mwakilembe,
Naam, naam.
vipi kwanza huko uliko kuna usalama?
Salama kabisa. Amani, amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago.
Ni amani amani kama mbinguni.
Lakini nafikiri amani hiyo ipo Katoro tu, maana huko Mashariki ya Kati bado watu wanaendelea kuuana huko.
Huko Mashariki ya Kati bado ni kizungumkuti, kwamba hawakuli wala hawakunywi.
Ni mkono kwa mkono.
Basi Mwakilembe, dunia ni uwanja wa vita, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza na baadhi yetu wamesema kwamba dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka. Mimi na wewe tunatamani sana vita hivi vingeisha jana, lakini hata hivyo mimi ni nani au wewe ni nani usimamishe vita hivyo, ndugu yangu Mwakilembe?
Ni ngumu.
Kwa sababu wao wameona njia pekee ya kutatua changamoto zao ni kumalizana. Basi hakuna namna ama hakuna budi hata wafanye wanavyofanya mpaka pale watakapona wao ni sawa. Mwakilembe, historia ya dunia imekuwa na vita vingi sana vimepita, mambo mengi, watu walipigana wakapigana wakapigana sana, ikafika sehemu wakaamua waingie wazungumze mezani wayamalize.
Sawa.
Hata Kemet ya kale, Farao mmoja alimaarufu kama Ramesses alipigana sana na watu tofauti tofauti. Mwisho wa siku ilifika hatua ilibidi akae mezani wazungumze wayamalize. Kwa hiyo Farao Ramesses the second ndio binadamu wa kwanza, ndio mtu wa kwanza duniani kusaini mkataba wa amani na swala zima la kivita, ikabidi wayazungumze wayamalize. Napoleon Bonaparte mbabe huyu, Bonaparte mbabe aliyewahi kusumbua sana Ulaya na alitawala kwa miaka kama 16 akiwa yuko madarakani, aisumbua sana Ulaya. Alivamia Urusi akapigana wakapigana wakamalizana sana. Ilifika sehemu ilibidi wakubaliane kuto kukubaliana, wakazungumza wakamaliza. Lakini nyuma nyuma ni majonzi, nyuma ni mateso, nyuma ni makovu ya maumivu. Kwa hiyo Mwakilembe, vita vimekuwa ni vingi, lakini mwisho wa siku vita vya kwanza walipigana walipigana sana, ikafika sehemu mtoto wa bunduki ukaamua unavyoamua, lakini pia wakafika sehemu wakaa chini wakakubaliana, wakazungumza ili kuokoa maisha ya wale wengi ambao wana hatia, watoto, wakina mama, lakini pia ili kizazi kiendelee kuishi na kuifanya dunia iwe sehemu salama zaidi. Hakuna namna, inabidi wafike sehemu watu wakae chini wazungumze, wamalize ili kuokoa mitafaruko mingine. Ndugu yangu Mwakilembe, vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita ni vita tu, na vita huwa vinaondoka na watu kwa asilimia kubwa, kwa sababu binadamu ameisha na akili kubwa, ameona njia pekee ni kumalizana. Waache watu waendelee kumalizana mpaka atakapopata akili. Tumetoka Ukraine huko mwaka mzima, watu zaidi ya milioni 1 na zaidi hawana hamu, hawana hali, hawana viungo, wengine marehemu wameshazikwa, bado vita vinaendelea, wanaendelea kumalizana. Na bunge la Marekani jana wamekaa kikao, wameidhinisha bilioni 106 watoe kama msaada kwenda Ukraine, bilioni 61 kwenda Israeli, bilioni 14 na zingine zilizobaki kwenda nchini Taiwan na maeneo mengine mengine, ili watu waendelee kumalizana. Ndugu yangu Mwakilembe, kosa kubwa nao walifanya mataifa makubwa ambayo ilipelekea kuanguka kwao. Nimewahi kuzungumza na kuzungumza, unapokuwa taifa kubwa haimaanishi kwamba uonee watu, haimaanishi kwa sababu wengine wanakuwa taifa kubwa wanaanza kutengeneza vitaifa vidogo vidogo pembeni, kuwagawa watu ili waweze. Yani ile principle ya divide and rule, principle ya divide and rule nimeiona sana, ametumia sana Marekani, alitumia sana Bonaparte, walitumia sana kina Kaisari, walitumia sana na Africans Olympia miaka mingi nyuma, wametumia sana hata juzi juzi hapa divide and rule. Unakuwa taifa kubwa, lakini bado unataka uendelee kuwa mkubwa mpaka nje ya mipaka yako.
Na kule ambako na upinzani inabidi uchomeke chomeke siasa chafu, uwachomeke chomekee, ugawe pesa ili watu watawanyike, wasielewane, wapigane wao kwa wao. Mwisho wa siku uchague upande.
Mm. Mm.
Uchague upande. Kwa watu wakubwa, mataifa makubwa yamekuwa yakitengeneza migogoro kwa kipindi kirefu, mingine ni ya makusudi. Tulizungumza juzi kwamba Yemen pale hapafai Yemen.
Eh.
Mpaka rais alikimbia nchi ya Yemen, aliwakimbia makundi. Ni wao wenyewe,
Mhm.
ni Waarabu wenyewe wanapasua wao kwenye, mpaka rais anakimbia nchi. Amekimbia Saudi Arabia, amelikimbia kundi la Wahuthi, kundi ambalo inaungwa mkono na Iran. Sasa ukajiuliza Irani ana maslahi gani na Yemen? Huwezi kujua. Ukiangalia vile vile kule nchini Lebanon lipo kundi lenye nguvu kisiasa, kiuchumi ambao ni Hezbollah. Wapo ndani ya, yani sio jeshi la serikali, wapo ndani ya na wana nguvu kuliko serikali. Angalia sehemu zingine ndo Hamas. Kwa wakati mwingine hata Marekani naye ana mbinu hizo kufanya baadhi ya maeneo yasitawalike ili yeye aendelee kupiga pesa, wapige hela. Naona mbinu hizi imekuwa ni mbinu kongwe, imekuwa ni mbinu common ambayo mataifa mengi makubwa yamekuwa yakitumia mbinu hii kuhakikisha wanakamilisha malengo yao au maslahi yao ambao pengine wengi hatuwafahamu.
Mhm.
Mwakilembe ndugu yangu, baada ya kupa mtasari huo,
Eh. Aha.
tayari tumeona Hezbollah wanafanya kazi yao nzuri sana Mashariki ya Kati katika ubora wao.
Ah.
Tumeona pia Hamas wanafanya kazi yao nzuri sana katika ubora wao.
Ndio.
Tumeona pia upande wa pili pia huku kundi la kujihami ama kundi ama la kiharakati Wahuthi ambao wana nguvu zaidi kuliko hata Hezbollah, pia wameshambulia Israeli. Wapo pia katika ubora wao.
Mm.
Makundi yote matatu yanaungwa mkono na Irani. Yeye ndo anasupport ya makundi yote matatu. Kumbe ndio maana alikuwa anaonya, anamuonya Muisraeli. Tulifikia ataingia mwenyewe vitani, kumbe anatumia makundi madogo madogo mengine ili yani Irani yuko vitani kifupi.
Mm. Mm.
Irani yuko vitani kifupi.
Mhm.
Yuko vitani Irani. Anafanya yake kudhihirisha kwamba hawezi kuchezewa. Sasa Mwakilembe,
Mhm. Hey.
nini niliwahi kukuuliza siku moja Mwakilembe, nini suluhisho la huu mgogoro? Wewe kama mwalimu wa neno la Mungu, lakini hukuwahi kunijibu. Liko wapi suluhisho? Maana tunaongea mengi. Wengine hapa ni kila mtu anavutia kamba kwake. Lakini mpaka sasa hivi tumeona lengo sio kutatua mgogoro, lengo ni kumalizana kwa sasa, lengo ni kumalizana wao kwa wao.
Mm.
Wanawake wana kazi kubwa sana ndugu yangu Mwakilembe.
Wanawake tena wameingiaje?
Wanazaa familia, watoto wanapelekwa vitani, wanafia huko, wanawaacha mama zao bado wako hai.
Mm. Mhm. Eh.
Lakini tumlaumu nani?
Mhm.
Tutakuja kulaumu watu bure. Historia imetuambia ya kwake pale Mpalestina ni pale nyumbani kwake.
Ah.
Myahudi ni mgeni tu. Ukirudi nyuma pale, Ibrahim alinunua lile eneo, aliishi vizuri sana majirani zake.
Mm.
Ukienda nyuma kidogo zikaja tawala mbalimbali, tawala zikaja mamlaka na mamlaka zikapita, zikawagawanya wale watu, zikafukuza hawa, wakabaki hawa, hawa wakaondoka, baadaye wakarudi kwa jamani, hapa ni kwetu pia, hapa nyie sio kwenu. Vurugu zikawa nyingi. Kwa kila mamlaka na mchango wake. Babylon walikuwa pale,
Mm.
Babylon walikuwa pale Mwakilembe, wakafanya ya kwao, wakawagawa, wakachukua peleka peleka kule.
Mm. Mm.
Persians walikuwa pale, gawa chukua peleka kule. Warumi walikuwa pale, chukua peleka kule. Sasa hivi Marekani yuko pale, naye mwenyewe vile vile naye anafanya kazi yake, yaani kama vile Babylon ilivyofanya, Onani Ottoman Empire ilivyofanya, Persia ilivyofanya, yaani kila mamlaka imegeuza ule lile eneo ni uwanja wa kucheza sindimba, uwanja wa kucheza sindimba, peleka huyu, weka huku, ingiza huyu, ingiza kule, kwa sababu katika historia tumeona mataifa makubwa mbalimbali yaliyopita yamecheza sana pale, sana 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 sana.
Mm. Mm.
Kwa nini Mwakilembe wamecheza pale sana sana?
Mhm.
Yaani kwa nini kila maana Babyloni wakina Nebukadnezar hao wakina Nabopolassar miaka na miaka, wakina Mfalme Cyrus miaka na miaka, wamechezea sana pale.
Kweli.
Warumi wamekaa chezea sana pale, chezea sana pale katikati Warumi mpaka wamechoka.
Ottoman Empire, ma Ottoman Empire wamevuruga sana pale, gawanya, nyie ni bora kuliko hawa, nyie sio kwenu, na nyie ndo kwenu, kanyaga kanyaga, nyie toka hapa nje, wewe hapa sana. Wamekuja wengine na wengine. Sasa hivi ni Marekani na Marekani 948 akasema hapana. Hiyo Marekani sasa hapana. Hawa walikuwepo hapa tangu enzi hizi, kaeni hapa. Sasa imekuwa ni nani kwamba kila taifa, kila mamlaka inachezea nafasi yake Mwakilembe.
Wow.
Yaani kila mamlaka sasa hivi unakuta Marekani ndio yuko juu. Anachezea pale na yeye. Ottoman Empire alikuwa juu. Alichezea pale na yeye. Babylon ukiwa juu. Walichezea pale. Ina maana lile eneo ni eneo la wakimbizi. Ina maana lile eneo ni eneo la watu wakuja, ina maana lile eneo mwenye eneo hajulikani. Kwa nini kila mwaka wanachezewa chezewa tu kila baada ya miaka 300, 400, 500? Yaani this kind of big powers have been playing games there. Ukianzia Ottoman Empire Mwakilembe. Wamegawanya sasa, wao wanaondoka wanarudi, jamani hapa pia ni kwetu, tulikuwa tulifukuzwa. Hapana. Sasa Mwakilembe, suluhisho ni nini ndugu yangu Mwakilembe? Labda Mwakilembe nikusikilize kidogo, suluhisho ni nini kwako wewe unavyoona? Tumechoka kuona watu wanakufa, wakina mama, miundombinu, vurugu, dunia imegawanyika, hatujui sasa na sasa hatujui sasa. Yaani hatujui kipi ni kipi, tuache kipi, tushike kipi Mwakilembe. Labda wewe Mwakilembe unasemaje bwana? Labda mimi niko amani ni nini? Wewe ungetaka ushauri unashaurije?
Wakae mezani. Umesikia?
Yey.
Wakae mezani, wakae wayazungumze. Umeanza kuongea mwanzo kuwa nani alikuwa anaitwa Ramses wa pili, si ndio? Alipigana vita vingi, lakini mpaka alipokuja kusaini mkataba wa amani. Kwa jambo la msingi wakae mezani, lakini upande wa Palestina bado tunarudi tu pale pale kuwa hawa Palestina, hawa Hezbollah na wengine wangewapelekea moto sana Israeli ili waone kuna umuhimu wa kukaa mezani. Lakini sasa wakiachwa tu wao wa nini wa Palestina wao wenyewe, Hamas wenyewe ndo wanapigana, halafu upande huu wanapiga mabomu, mara Gaza imezingirwa, mara hivi, ko hicho kitu hakiwezi kika faulu. Mimi naona suluhisho ni kukaa mezani na kuyamaliza, wayaongee, ndio suluhisho pekee. Sasa sijui kama una suluhisho lingine bwana.
Wakae mezani wazungumze, wayamalize. Wanazungumzaje sasa?
Ndo hapo sasa. Maana sasa
Wanazungumza wanaanzia wapi?
huyu unakuta yeye ana mabomu, ametengeneza silaha, ana mshirika mkubwa ni Marekani, basi anaona ni kupiga tu.
Na mwingine naye na mabomu vile vile, wote na mabomu sasa hivi.
Si ndio sasa?
Sasa hivi wote na mabomu, wao Hamas wana mabomu, wa Hezbollah wana mabomu, hawa Houthi wana mabomu, Iran wana mabomu. Sasa hivi wote sasa hivi wana mabomu wote, ni kulipuana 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 kulipuana. Sasa hiyo akili ni akili ya viumbe Mwakilembe. Viumbe na wanapenda vita. Lakini sio viumbe sisi binadamu tumefundishwa tu mambo ya vurugu. Kwa umesema watu wazungumze, wakae chini wayamalize Mwakilembe.
Wakae chini wayamalize.
Wanazungumzaje basi Mwakilembe, mimi na wewe hatujui sana. Wanamalizaje hatujui.